In your heart, your pen and your paper,
Kalamu na kitabu na pamoja na Biblia yako, nikufundishe maana ya ubatizo hizi nne
also your Bible. So I can teach you about the other baptism
zenye zinastahili kuwa kwa kanisa.
that are supposed to be in the church.
Nilikwambia kanisa si jengo,
I told you the church is not this building.
kanisa ni mimi na wewe.
The church is you and me.
Kwa hivyo ubatizo inahitajika kwa kanisa.
So baptism is needed in the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So nazungumzia ubatizo, andika hapo juu four baptism, ubatizo nne.
Right. The topic for today is the four baptism.
Ine.
The four baptism.
Ubatizo wa kwanza
The first baptism
ni ubatizo wa maji.
is the baptism through water.
Bwana alituagiza
Jesus commanded us
ya kwamba twende katika ulimwengu wote
that we should go across the world
tukabatize watu tukiwageuza kuwa wanafunzi wa Kristo.
and baptize people and make them his disciples.
Haleluya!
Praise God.
Twende ulimwenguni kote
We go to the whole world and baptize people and making them
tukibatiza watu tukiwafanya wakuwe wanafunzi
become the disciples of Jesus Christ.
wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So watu wote duniani tuzunguke tukiwahubiria habari ya ubatizo na toba, tukiwageuza kutoka ndani ya dhambi
To all people in the world, we should go round to preach for them about baptism and repentance. We make change them, we change them to come from sin
na kuwaleta kwa utukufu wa Kristo.
and bring them to the glory of Jesus.
Haleluya!
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndiyo nataka kuzungumzia sasa kwenye kitabu cha Yohana, Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza.
That is what I'm speaking today in the book of John, John 3, from verse 1.
Nitaanzia pale, inasema palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabii, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Ngoja tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba siku moja kulikuwa na mtu mwalimu wa Biblia.
The word says that one day there was a man who was a teacher of the law.
Nini mbaya?
Hallelujah.
Huwa nataka wakati nasimama kuhubiri sicheki kusumbuliwa tena. Haleluya. So maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja mwalimu wa Mafarisayo, alikuwa anafundisha neno, anafundisha neno.
Praise God. The word says that there was a certain man who was a teacher of the Pharisees. He was teaching the law. He used to teach the law.
Kwa njia nyingine alikuwa mwalimu wa Biblia.
In other words, he was a teacher of the Bible.
So alikuwa anafundisha sheria na anafundisha haki ya Bwana,
He used to teach the word. He was teaching the law and the right.
lakini kuna vitu vyenye hakuwa ametambua.
But there were some things he did not understand.
Alikuwa anashangazwa sana na mafundisho ya Yesu Kristo, akishindwa huyu anafundisha nini,
He was amazed by the teaching of Jesus and wondering what is he teaching about?
nini anaeleza kwa watu.
What is he telling people?
Aliposhangazwa na yale mafundisho,
When he was amazed by the teaching,
alimwendea Yesu usiku akamuuliza, Rabii, ninajua wewe umetoka kwa Mungu, hauwezi fanya ishara hizi isipokuwa umetokana na Mungu.
he went to Jesus at night and he asked him, "Rabbi, I know you come from God. You cannot perform these signs unless you are from God."
Alafu akamwambia, hii mambo inawezekanaje?
And then he told him, "How can this be possible?"
Yesu alimjibu akamwambia, amini amini nakwambia,
Jesus replied to him, Verily, verily, I tell you,
mtu asipozaliwa mara ya pili
if someone cannot be born again,
hawezi akarithi ufalme wa Mungu.
he cannot inherit the kingdom of God.
Akauliza swali mzuri sana, mimi mtu mzee nawezaje kurudi kwa tumbo la mamangu nizaliwe mara ya pili?
Ask another question. I am an old man. How can I be born again? And my mother give birth to me again?
Basi Yesu akamjibu akamwambia, ikiwa utazaliwa kwa maji
Jesus answered him, if you are born through water and by the Spirit,
na kwa Roho, hauwezi ukarithi uzima wa milele.
you cannot inherit the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni kumaanisha nini?
It means that
Usipozaliwa kwa maji
if you are not born through water and by the Spirit,
na uzaliwe kwa Roho, hauwezi ukarithi uzima wa milele.
you cannot inherit the kingdom of God.
Usipozaliwa kwa maji na kuzaliwa kwa Roho, hauwezi ukarithi uzima wa milele.
If you are not baptized by water and also by the Spirit, you cannot inherit the kingdom of God.
Ndio nimetangulia kusema ya kwamba ubatizo wa kwanza ni kuwepo kwa maji,
That is why I started by saying the first baptism, it is through water,
na sio maji ya karai, sio maji ya sufuria, sio maji ya beseni, ni maji mengi.
and it is not water in a vessel, it is not water in a sufuria, it is not water in a basin. It is a lot of water.
Usipozaliwa kwa maji mengi, hauwezi ukarithi uzima wa milele.
If you are not baptized in a lot of water, you cannot inherit the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio Nikodemo akaambiwa,
That is why Nicodemus was told,
kama unataka kurithi uzima wa milele
if you want to inherit the kingdom of God,
ni lazima uzaliwe kwa maji
you must be born through water
na uzaliwe kwa Roho.
and also be born through the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ninajua wengi hapa tumezaliwa kwa maji,
I know many people who have been baptized through the water.
na wengi labda ulibatizwa na ile maji ya kabesheni namna hii,
Some maybe you are sprinkled with water.
wengine mlibatizwa na bendera namna hii,
Some you are baptized with a flag.
wengine ni kwa moto, kichwa kinaingizwa kwa moto alafu inatolewa.
Some were baptized through fire.
Haleluya!
Praise God.
Lakini ubatizo ule Bwana unasema hapa
But the baptism that Jesus is saying today, it is the water through baptism of water.
ni ubatizo wa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni maji ya kawaida, maji ya kawaida tu, lakini kwa sababu ya ulimwengu wa roho
It is just the water, the water that you know. But because in the spiritual realm, you are being born
unazaliwa toka ndani ya maji.
out of the water.
Baada ya kutoka kwa maji, unasubiri kuzaliwa kwa Roho.
After coming out of the water, you remain and you wait for the baptism of the Spirit.
Haleluya!
Praise God.
Na mimi hapo ndio niko siku ya leo, ndio nimesema ubatizo ile ya kwanza tumepita, ndiyo ya maji mengi.
And that is where I am today. That is why I said the four baptism. The first one we have passed. That is the baptism of water.
Sasa kuna ubatizo wa Roho.
Now there is the baptism of the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kuna ubatizo wa moto, alafu kuna ubatizo wa mateso.
And there is also the baptism through fire. And then there is the baptism of turbulence.
Na hapo ndio wanasema
That is where I'm saying
Wakristo ikifika ni ubatizo wa mateso,
when it reaches the baptism of persecution, that is where there is a big problem.
hapo ndiyo shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So tumezaliwa kwa maji.
Kwa hiyo we are born through water.
Kama jana, kuna wale walizaliwa kwa maji jana, wengine najua bado hamjazaliwa,
Like yesterday, some were baptized through water. Some I know you have not been baptized by water.
wengine mlizaliwa kitambo,
Some you are baptized before.
lakini leo tunazaliwa kwa Roho
But today, we are being baptized through the Spirit and also through the fire.
na kwa moto. Haleluya!
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So Nikodemo ameambiwa kama utazaliwa kwa maji
So Nicodemus was told, if you cannot be baptized through water and by the Spirit, you cannot inherit the kingdom of God.
na kwa Roho, hauwezi ukarithi uzima wa milele. Kwa hivyo kama hujabatizwa hauwezi ukarithi uzima wa milele.
So if you are not baptized today, you cannot have the eternal life.
Kama hujajawa na Roho
If you have not been hujajawa na Roho,
hauwezi ukarithi uzima wa milele.
if you have not been filled by the Holy Spirit, you cannot inherit the kingdom of God.
Oh yes.
Praise God.
Hallelujah. Kitabu ni cha Luka.
Praise God. We are going to look
Naenda haraka kwa sababu ya kazi iko mbele yetu, eh?
this Luke 3,
Kitabu cha Luka 3. Luka 3.
Luke 3,
Luka 3 mstari wa 16.
Luke 3:16.
Tasoma kwa haraka sana. Nasema, Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, Lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza kidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Haleluya.
Amen.
So Mafarisayo na Masadukayo na watu wa mataifa walikuwa wamekusanyika Jordan wakati Yohana alikuwa anabatiza.
So the Pharisees and the Sadducees and people of the world, they were at the Jordan when John was baptizing people, and they were asking John, "Are you the Messiah, or are we waiting for another Messiah?"
Wakawa wakiuliza Yohana, wewe ndiwe Masia ama tungoje mwingine? Yohana naye akafungua kinywa akasema, mimi nawabatiza kwa maji,
John answered them, "I'm just baptizing you by water,
lakini kunaye anayekuja nyuma yangu
but there is someone coming after me
aliye na nguvu kuliko mimi,
who has more power than me.
atakayewabatiza kwa Roho
He will baptize you through the Spirit and also the fire."
na kwa moto. So Yohana akasema hadharani, mimi nakubatiza kwa maji,
So John said openly, "Just baptizing you with water,
lakini kunaye aliye nyuma yangu sasa atakaye kubatiza kwa Roho na tena kwa moto.
but there is someone before me who will baptize you through the Spirit and also through the fire."
Kwa njia nyingine, basi atakuweka kwa maji mengi, lakini kazi ya kubatizwa na Roho na tena moto, hiyo ni kazi ya Yesu mwenyewe.
In other words, Pastor will put you in water, but the work of the baptism of the Spirit and also the fire, that is the work of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mpaka atakuingiza kwa maji tu, hiyo ndio kazi ya mchungaji.
Pastor will baptize you in water. That is the work of the pastor.
Lakini kazi ya kubatizwa na Roho na tena kwa moto, hiyo ni ya Yesu, maana ni yeye ako na nguvu kuliko mimi.
But the work of baptism through Spirit and also through fire, that is the work of Jesus. Because he has more power than the pastor.
Praise the living God.
Praise God.
Tumepita ubatizo wa kwanza, ubatizo wa maji tumepita, zimebaki ubatizo tatu,
We have passed through the first baptism. The baptism of water we have passed. Now there are three more baptisms.
ya Roho, ya moto na ya mateso.
The Spirit, the fire, and of the persecution.
Lakini kabla hiyo zote, mpaka uanzie kwa maji, ukuje kwa Roho, uje kwa moto, alafu sasa ubaki na ubatizo mmoja.
But before all that, you must start in the baptism of you start from the water, then the Spirit and fire, and then you remain with only one baptism
Hiyo utatembea nayo mpaka siku utaingia mbinguni.
that you will go through it until the day you inherit the kingdom of God.
Haleluya.
Praise God.
Hiyo utatembea nayo kila siku, utakuwa na batizo na hiyo, kila siku utakuwa na batizo mpaka siku ile utaingia kwenye mlango wa ufalme wa mbinguni.
That you will walk through every day you will be baptized. Every day you will be baptized up to the day you will enter in the door of heaven.
Haleluya.
Praise God.
Lakini hizi ubatizo tatu ndizo zitakupa nguvu kwenye ubatizo wa mwisho.
But the other baptism, they will give you the power for the last baptism.
Hizi batizo tatu ndizo zitakupa uwezo na nguvu.
These three baptisms is the one that gives you power, and the if you cannot pass those three baptisms, the fourth baptism, you will not be able to endure.
Ubatizo wa mwisho hautaweza kustahimili. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Nadhani tuko pamoja.
Are we together?
Hii mafundisho ni ya muhimu sana kwako.
This teaching is very baptize you today by only water.
Kwa maji, lakini kuna anayekuja nyuma yako
By someone after me who has more power than me, who will baptize you in the Spirit and then in the fire.
mwenye nguvu kuniliko mimi, atakaye kubatiza kwa Roho alafu tena kwa moto. Haleluya.
Praise God.
Kama jana tuliwabatiza kwa maji, kaambia nimekubatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Like yesterday, we baptized them through the water. I told them I will baptize you through the Father and the Son and the Holy Spirit.
Nikamaliza yangu, iliyobaki sasa ni yako.
And I finished my part. The one that has remained, it is for Jesus.
Tunataka tumuulize leo
I want us to ask him today, please to come and to baptize us today.
akuje afadhali atubatize kwa hiyo. Haleluya.
Praise God.
Ama utamani hiyo,
Do you want to be baptized today by Jesus?
ama utaki hiyo?
Or you don't want that?
Haleluya.
Praise God.
Kuonyesha umuhimu wa hiyo sasa.
I will show you the importance of that baptism so that you can understand the importance of the other baptism, so that you can be eager to get it before we get to that.
Tunaelekea ujue umuhimu wa hiyo, uanze kuitamani mapema kabla tuingie kwa hiyo. Haleluya.
Praise God.
Anasema kwenye kitabu cha Matendo,
He said in the book of Acts,
Matendo ya Mitume,
Acts of the Apostles,
Matendo ya Mitume 1
Acts 1,
mstari wa 4.
Acts chapter 1 verse 4.
Anasema mstari wa 4 na wa 5, anasema hata ilipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yesu akaambia mitume, wakati Yesu Kristo alipokufa na kufufuka,
God was telling the disciples, when Jesus Christ, when he died and rose again,
baada ya Yesu alipokufa halafu tena akafufuka, alipatana na mitume akawapa agizo hili, akawaambia ya kwamba msitoke Yerusalemu, mkae Yerusalemu mpaka siku ile mtakayepata nguvu ama mtakayepata ahadi mlioahidiwa na mliosikia kutoka kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, lakini nyinyi mtabatizwa katika Roho kwa siku hizi chache.
when Jesus died and then he rose again, he found the disciples and he was giving them the instruction, and he was telling them that do not leave Jerusalem, but stay in Jerusalem up to the day that you will get strength, that day when you get the promise that you are promised and that you heard from me, that John, that he baptized with water, but you will be baptized in the Spirit in these few days.
Kwa hiyo kitu ya kwanza Yesu alichowaambia mitume,
So the first thing that Jesus told the disciples, that you should not go from Jerusalem
nyinyi msitoke Yerusalemu mpaka siku ile mtabatizwa na Roho.
up to the day you be baptized by the Spirit.
Kaeni Yerusalemu, mungoje mbatizwe
Stay in Jerusalem. Wait for the baptism, baptism of the Spirit.
na Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Njia ya kwanza, msitumike, msiende kuhubiri, msiende kuombea watu mpaka mubatizwe na Roho, maanake mupate nguvu kutoka juu.
In other words, don't go and preach, don't go and pray for others until you are baptized by the Spirit, so that you can get the power and authority from above.
Kwa hivyo ni kumaanisha nini?
That means that when the Spirit baptizes you, you get power to pray for people,
Roho akikubatiza unapata nguvu za kuombea watu, za kufungua watu, za kuhubiri Injili, za kukemea mapepo,
kufungua watu, to preach the word, to cast out the demons,
za kuhubiri habari njema.
to preach about the good news of God.
Baada ya kubatizwa na Roho.
After you are baptized by the Spirit.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kubatizwa kwa Roho.
The baptism of the Spirit.
Kwa hivyo ni kumaanisha ukikosa ubatizo wa Roho,
That means if you do not get the baptism of the Spirit,
ukikosa ubatizo wa Roho,
if you do not get the baptism of the Spirit, you will not enter into eternal life.
hauingii kwenye uzima wa Najua najiuliza swali,
I know you are asking yourself,
kwa nini nisipojazwa na Roho siwezi ingia kwenye ufalme wa Mungu?
why is it that if I'm not baptized by the Spirit, I cannot enter into the kingdom of God?
Kitu ya kwanza, Roho Mtakatifu
First thing, the Holy Spirit
ndiyo kiongozi wetu sisi.
is the one who leads us.
Sasa asipokujaa,
So if he does not fill you,
nani mwingine atakuongoza kuelekea ufalme wa Mungu?
who will guide you into that eternity?
Haleluya.
Praise God.
Cha pili, Roho Mtakatifu ndiyo nguvu na uweza
Secondly, the Holy Spirit is the power and the authority of God in us.
wake Mungu Baba kwetu sisi. Haleluya.
Praise God.
Tena ni nguvu na uweza
Then is also the power and authority
wa kuweza kustahimili
for us to endure in troubles and persecutions.
kwenye majaribu. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua kwa nini watu wengine wanashindwa na majaribu?
Do you know why some people cannot bear persecutions?
Kwa sababu
Because
hawana Roho
they do not have the Spirit.
ndani ya maisha yao.
They do not have the Spirit of God in them.
Ndiposa majaribu ikikuja
That is why when troubles come,
inamshinda huyo mtu
they cannot bear
na anaacha kabisa kazi ya Bwana na naiacha na naiacha.
and they stop serving the Lord. They give up.
Oh, haleluya.
Amen.
Ama anakufa moyo kabisa
Or they are discouraged
na anasema sitaweza
and they say, I cannot.
kumtumikia Bwana tena.
I cannot serve the Lord again.
Haleluya.
Praise God.
Kwa hivyo Yesu anaiwaambia,
So Jesus is telling them,
ngojeni Jerusalem
wait in Jerusalem
mpaka mpokee hii ahadi
until you get the promise,
ya kwamba ni kubatizwa kwa Roho.
that the promise was to be baptized through the Spirit.
Utakapopokea hii ahadi, kuanzia pale hii ahadi
When you get the promise, From there, this promise, it will guide you where you will go.
itakuongoza mahali utakapoelekea. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Oh yes.
Amen.
Kitabu cha Matendo 2
Acts 2,
2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Acts 2, 1 to 4.
Anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukajaa ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda basi ukaijaza nyumba yote iliyokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingi kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya!
Amen.
Sikiza venye neno la Bwana nasema.
Listen what the word says.
Yesu amewaambia pale, ngojeni Jerusalem.
Jesus told them, "Wait in Jerusalem."
Wakangoja Jerusalem, na kipindi kenye walikuwa na ngoja Jerusalem,
And they waited in Jerusalem. And the period they were waiting in Jerusalem,
ninaona sana Petro akiwatia nguvu.
I see Petro encouraging them.
Petro akiwaambia ya kwamba wakati walikuwa na ngoja huyo ahadi, Petro alikuwa anaambia mitume, anawaambia ya kwamba
Petro telling them, as they were waiting for the promise, Petro was telling the disciples, the one who betrayed Jesus,
aliyemsaliti Bwana alianguka chini akapasuka matumbo yake,
he fell down and his stomach was split into two.
na shamba iliyonunuliwa na zile fedha za damu.
And the plot that was bought through those shekels.
So anasema ile kodi inaitwa kodi ya damu. Haleluya!
Amen.
So wakati Petro alikuwa anawatia nguvu,
So when Petro was encouraging them, as he was talking to them, the word said,
akinena na wao, maandiko inasema ikatimia siku ya Pentekoste.
the day came for Pentecost.
Siku ya Pentekoste ikatimia, na ilipotimia, maandiko inasema ghafla, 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 ghafla ukaingia upepo, upepo uliotoka mbinguni ukiwa umevuma, ukaingia ndani ya ile chumba.
The day of the Pentecost, it came to pass. And when it came to pass, the word said, suddenly, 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 there was a wind that came from heaven, that came with us, came into the house.
Maandiko inasema wakakaliwa na moto juu ya vichwa vyao, alafu wakaanza kuongea na lugha, wakajazwa Roho Mtakatifu.
The word said, there was tongue of fire, there was tongue of fire on their head, and they started to speak in tongues. They were filled with the Holy Spirit.
Oh yes.
Amen.
Sijui kama linakuingia ama halikuingii.
Are you getting what we are being taught today?
Hallelujah.
Praise God.
Ama njaa ni mingi.
Are you so hungry you cannot get it?
Naweza kuhisi njaa eh?
Are you hungry?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua mnaangalia mnahurumisha kweli.
You look very sad.
Pengine mnalala na wao tu.
Some of you are sleeping.
Takuita jina hapa utakuja kutuhubiria wewe.
I call your name.
Sasa sitakusimamisha kwambia kuja utuhubirie kenye tunahubiriwa hapa. Hallelujah.
Amen.
Kwa kulala kwa. Hakuna kulala hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maandiko inasema ghafla akasikia uvumi umeingia kwa nyumba.
The word says, suddenly they heard some noise.
Upepo.
The sound like a wind.
Maandiko inasema ule upepo ukashuka juu yao kama moto, ndimi za moto, wakajazwa na Roho, wakanena na lugha, wakaanza kunena kila mtu na lugha ya kwao, kwa sababu walijazwa na Roho.
The word says, the wind came on them like fire, the tongues of fire. They were filled with the Holy Spirit and they spoke in tongues. They started to speak in each and every one in his tongue. Because they were filled with the Holy Spirit.
Kwa njia nyingine, walibatizwa na Roho na moto.
In other words, they were baptized by the Spirit and by the fire.
Moto ulishuka juu yao, Roho akashuka juu yao,
The fire came through them. The Spirit came upon them.
wakakaliwa hapa.
The fire sat upon their heads.
Haleluya!
Praise God.
Sikiza niwaambie, mimi wakati nilikuwa na batizo,
Listen to this. When I was being baptized,
wakati nilikuwa na batizo,
when I was being baptized,
mimi nilipoingizwa kwa maji
when I was niliingizwa ndani ya maji, and as I came out of the water,
na kutoka pale kwa hiyo maji, nikatolewa kwa maji vizuri tu.
I was taken out of the water.
Wakati nilienda mahali pakavu sasa,
When I went in a dry place, suddenly I started speaking in tongues.
ghafla mimi nilianza kunena na lugha. Ghafla tu nikaanza kunena na lugha, nikaongea na lugha dakika kidogo tu,
Suddenly, I started speaking in tongues. I spoke in tongues.
In a few minutes,
Ala, katika ndani ya watu wote waliobatizwa,
of all the people that were baptized that day, only the pastor spoke with the tongue.
mimi ndio nilizungumza na lugha. Wale wengine walikuwa kafukafu.
Others were just like that.
Alafu baadaye, baada ya 2 weeks,
And then after 2 weeks,
ikasemekana lazima tuombewe saa kanisani tujazwe the Holy Spirit.
we were told we must be prayed upon so that we can be filled with the Holy Spirit.
Wakati wengine walikuwa wanaombewa,
When others were being prayed upon,
kila mtu alianza kuongea na lugha.
everyone started to speak in tongues.
Mwingine ta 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 ta,
They were speaking in tongues.
mwingine ba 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 ba, mwingine ba ba ba, yaani kila mtu anaongea na lugha yake tu,
Others were speaking also in tongues. And others, everyone was speaking in his or her own tongue.
lakini mimi siongei.
But Pastor, he was just quiet.
Mimi nimekaukiwa tu hapo.
He was just silent.
Haleluya. Sasa najiuliza, mbona mimi?
Praise God. I was asking myself, why me?
Mbona siongei mimi?
Why am I not speaking?
Huyu amejazwa, huyu amejazwa, huyu amejazwa, mbona mimi?
He is filled. He's also filled. He's filled with the Spirit. Why me?
Kila mtu anaongea na lugha yake.
Everyone is speaking in tongues.
La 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 la. La la la. Mtu amejazwa mpaka unaona ni kama hadi iko ndani ya maisha yake.
Someone was filled with the Holy Spirit until they were trembling.
Lakini mimi,
But the pastor, he was just there.
na sitaki kuiga lugha ya mtu.
I don't want to understand someone's tongue.
Unajua kuna watu wanajifanyanga ati hawa pia wamejazwa. La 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 la, akisikia akisema mama anaweza mama mama. Maana yeye ajua ataongea nini.
Some people copy other people's tongue.
Mimi nilisema sijifanyi.
But he said, I will not pretend.
Nataka nijazwe.
I want to be filled.
Lakini cha ajabu,
But what amazes him,
hiyo kitu kilinisumbua sana.
that thing disturbed him so much, and up until he went to the apostle and he asked the apostle, why me?
Mpaka nikamwendea apostle. Nikamwambia apostle, mbona mimi? Mbona mimi sikujazwa?
Why was I not filled with the Holy Spirit?
Akasema nilikuwa nangoja ukuje kuniuliza hiyo swali.
He said, I was waiting for you to come and ask me that question.
Kenya aliniambia Roho Mtakatifu ana njia nyingi za kujaza mtu.
What he told me, the Holy Spirit, he has so many ways to fill someone.
Sio lazima unene na lugha wewe.
It is not a must to speak in tongues,
Lakini unaweza dhani kujazwa, kumbe ulijazwa kitambo.
but you can think you have not been filled by the Holy Spirit, but he has already filled you.
Aliniuliza swali, wewe unajihisi namna gani?
He asked me one question. How do you feel?
Nikamwambia mtu akiongea ndoto,
He told him when someone speaks about his dream,
aanze kuongea ndoto venye ameota,
he starts speaking about the dream.
ndani yangu inaanza kutafsiri vile ilivyo.
Inside me, there comes the interpretation.
Alafu ule mtu namtafsiri namwambia itakuwa hivi na hivi,
And I tell that person how the dream will be, and it comes to pass.
na inakuwa hivi. Sasa akataka kujua kabisa kama kweli
Now he wanted to know surely if the Spirit of God is doing work.
Roho wa Mungu anafanya kazi yake. Wakati anaenda kwa ushauri
When he was going to counsel him, he used to put pastor there.
na yako hapo, naambiwa nyamaza, saa yako itafika ya kufanya kazi.
He was told, keep quiet. Your time will come for serving.
Mtu anakuja, mama, mimi niliota
Someone comes. They started explaining their dreams,
ikiwa nimefanya, nimefanya, nimefanya.
how the dream started.
Ananigeukia anambia,
And then he looked at pastor and he tells him to interpret it.
tuambie hii. Namwambia hii kwa hivi na hivi na vile.
He tells the person how the dream was.
Anamwambia huyu amoja, Mungu akujalie, nenda.
And the apostle prays for the person and tells them to go.
Nakumbuka mara ya kwanza
I remember the first time
kufanya hiyo huduma na yeye,
doing that service with him,
nilitafsiri ndoto sita,
I interpreted only 6 dreams.
na vile nilitafsiri the same same
And exactly how he interpreted the dreams,
ilitendeka hivyo hivyo kwa hao watu.
it came to pass exactly the same.
Baadaye aliniita akaniambia, wewe,
Later he called me
kati ya watu wote
and he told Pastor, of all the people,
hakuna mwenye alijawa na Roho na kubatizwa na Roho kama wewe.
there was no one who was more filled by the Holy Spirit than him.
Kwa sababu wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani ya maisha yako,
Because when the Holy Spirit enters into your life,
anakuja na zawadi ndani yako.
he comes with a gift inside him.
So akikubatiza wewe,
So when he baptizes you,
unaweza jawa na uinjilisti, unaweza kuwa mwalimu wa Biblia,
you can become an evangelist, you can become a teacher of the word,
unaweza kuwa mwimbaji mzuri, unaweza jawa na intercessor, unaweza jawa na neema ya kutoa tu, kutoa, kutoa.
you can be a good singer, you can be a good intercessor, you can be a good giver.
So anajaza na njia nyingi Holy Spirit.
So the Holy Spirit fills with different ways,
Na kuna wengine watapewa zawadi ya kuongea na lugha.
and others will be given the gift of speaking in tongues.
Yao ni hiyo.
That is only That.
Yao tu ndio hakuna kitu kingine.
That is only that.
Wakiingia kwa maombi,
When they enter into prayer, when he has gone to another level, he comes out from Kenya, goes to China.
kakishika mita vizuri, anatolewa Kenya, anapelekwa China, anaanza choi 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 choi.
He starts.
Amehama Kenya,
He is not in Kenya again.
utashinda huyu anaongea nini?
You will wonder what is he talking about.
Lakini ametoka Kenya ameenda China.
But he's not in Kenya anymore.
Choi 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 choi. Anaomba, lakini usipokuwa na hekima
He is praying. But if you are not with understanding, we think this person is joking.
unaweza dhani huyu mtu anacheza, lakini hayuko hapo.
But he's not there.
Haleluya!
Praise God.
Mwingine atolewa hapa
Others will come from here and go to Meru.
apelekwe Meru, aanze kuongea Kimeru, na yeye si Mmeru, anaongea kabisa exactly.
And he starts speaking in Meru. And he also not Meru. And they speak fluently.
Haleluya!
Praise God.
Yes, hivyo ndivyo alivyo Roho.
Ndio. That is how the Spirit is.
Ndio maana yake maandiko inasema walijawa na ndimi za moto,
That is why the word says they were filled with the tongues of fire and were also filled with the Holy Spirit.
wakajawa na Roho, wakaanza kunena na lugha
And they started speaking in tongues
mpaka watu wenye walikuwa kule nje
until people that were outside, they were amazed.
wakashituka na kushangaa, hawa watu wanaongea nini?
What are they speaking?
Mwingine anaongea Kijaluo, mwingine anaongea Kiluhya, mwingine anaongea Kitaita, mwingine anaongea Kigiriama.
Others are speaking in Luo, others in Luhya, others in Taita, others in Giriama.
Haleluya!
Hallelujah.
Yes, hivyo ndivyo walijazwa.
That is how they were filled with the Holy Spirit.
Ndio maana inasema kila mtu aliongea lugha ya kwao.
That is why the word says everyone was speaking with their tongue.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hiyo ndio maana ya ubatizo, ubatizo wa Roho na wa moto.
That is the meaning of baptism. The baptism of fire and spirit.
Lazima tubatizwe kwa hiyo.
We must be baptized through that.
Haleluya!
Praise God.
Ulipita kwa maji,
You pass through the baptism of water.
sasa umebakisha hii
Now you have remained with this baptism of the fire and of the Spirit.
ya moto na ya Roho. Twende kwa ubatizo ya mateso sasa.
Let's go to the baptism of persecution.
Mateso, na hapo ndio watu wataki.
Persecution, and that is where people do not want to go.
Oh God, ubatizo wa nne
Ewe Mungu. The fourth baptism, baptism of persecution.
wa mateso, kitabu ni cha Luka,
Book of Luke,
kitabu ni cha Luka,
the book of Luke,
kitabu ni cha Luka 12
Luke 12,
50.
12, 50.
Luka 12 mstari wa 50 anasema, tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anasema tafute mstari tumekuwa tudogo sana. 50 anasema, lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Haleluya! Yesu alikuwa anaambia mitume
Jesus was telling the disciples
pale Luka 12 mstari wa 50
in Luke 12:50,
akiwaambia, nina ubatizo mwingine
he was telling them, I have another baptism to undergo.
nastahili kubatizwa.
I must be baptized.
Lakini mitume wakawa wakishindwa, ni ubatizo upi huu?
But the disciples were wondering, which is this baptism?
Yesu anataka kuja kubatizwa.
Jesus wants to come to be baptized.
Yesu anawaambia kabisa, nina ubatizo mwingine
Jesus is telling them, I still have another baptism.
na kuja kubatizwa, nina dhiki kama nini.
I am coming to be baptized. I am in very, very pain.
Maanake ubatizo wa mateso,
Because the baptism of persecution, the baptism of hardship.
ubatizo wa dhiki. Yesu alikuwa anaambia mitume kabla hajafa,
Jesus was telling them before he died, telling them there's another baptism.
anaambia sasa kuna ubatizo mwingine uko mbele yako, nastahili kubatizwa kwao, nina dhiki kama nini.
I must undergo it. I am very, very
Ubatizo wa dhiki.
the baptism of tribulation.
Marko 10,
Mark 10,
Marko 10 mstari wa 38
Mark 10, 38.
mpaka 39 anasema, Yesu Akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe nikinywacho mimi, au kubatizwa ubatizo ni pa. Ngoja nirudie tena. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninywacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wanafunzi walikuwa wanaomba maombi ya ajabu sana,
The disciples were asking strange requests.
kama vile mtu anaweza kuja kuniambia, "Pastor, niombee nitumike kama wewe,
Like someone can tell me, "Pastor, pray for me so that I can serve like you.
niombee niwe na kanisa kama wewe,
Pray for me so that I can have a church like you.
niombee nihubiri kama wewe."
Pray for me so that I can preach like you."
Alafu nikwambie ya kwamba haujui kenye unaomba wewe.
And then I tell you, you do not understand what you are praying for.
Hivyo ndivyo Yesu aliambia mitume, hamjui kile mnachokiomba.
That is how Jesus told the disciples. You do not know what you are asking.
Kile kikombe nitakunywa, mnaweza kunywa nyinyi?
The cup that I'm going to drink, can you drink from it?
Alafu akasema, ule ubatizo naenda kubatizwa kwao,
And then he said, the baptism that I'm going to undergo, will you be able to be baptized?
mtabatizwa nyinyi? Hebu jiulize swali.
Ask yourself this question.
Yesu alibatizwa kwa maji kule,
Jesus was baptized in water, and then he was filled by the Holy Spirit, and he went for the fasting.
alafu akajazwa na Roho, akaenda fasting, akaanza kuhubiri kama vile alikuwa anaongozwa na Roho.
He started preaching as he was led by the Spirit.
Alafu sasa anaambia mitume, nina ubatizo mwingine,
And now he's telling the disciples, I have another baptism, the baptism of persecution.
ubatizo wa dhiki. So anasema kile kikombe
So he said the cup,
utaweza ukinywa wewe hicho kikombe?
will you be able to drink from it?
Utaweza kupitia hiyo dhiki wewe?
Will you be able to pass through all troubles?
Mtavumilia hiyo ubatizo?
Will you be able to endure the troubles?
Ubatizo wa damu.
The baptism of blood.
Haleluya.
Praise God.
Mnajua ni ubatizo gani Yesu alisema?
Do you know which baptism Jesus was speaking about?
Alikuwa anasema, nina ubatizo mwingine nataka kubatizwa,
He was saying, there is another baptism I have to be baptized.
na kama mnataka kunifuata mimi,
And if you want to follow me,
lazima munywe kikombe kenye na kunywa mimi,
you must drink from the cup that I'm drinking.
lazima mbatizwe na ubatizo na kubatizwa mimi.
You must be baptized with the baptism that I'm undergoing.
Haleluya.
Amen.
Baadaye Yesu unajua alienda kubatizwa ubatizo gani?
And later, do you know how Jesus was baptized?
Yesu alipokamatwa
When Jesus was taken hold,
akashikwa hivi na jeshi la Herode,
when Herod's soldiers took hold of him,
akapelekwa mbele ya Kayafa.
he was taken to Caesar.
Alisema,
He said,
huyu mtu apigwe viboko.
this person should be beaten.
Sasa ubatizo mwingine wenye Yesu alikuwa anasema
So in other words, the baptism that Jesus was speaking, it was that baptism.
ulikuwa ni huo sasa. Haleluya.
Praise God.
Ubatizo wa mauti,
The baptism of death.
ubatizo wa mauti,
The baptism of death.
ubatizo wa mauti.
The baptism of death.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yesu alibatizwa ubatizo wa mauti.
Jesus was being baptized the baptism of death.
Ndiye alikuwa anauliza swali na anauliza hivi leo hii,
That is why he was asking them the question. And he's also asking today,
utaweza kunywa hicho kikombe?
can you be able to drink from that cup?
Utaweza kubali kubatizwa na huo ubatizo
Will you agree to be baptized through that channel?
kama umeamua kutumikia Bwana?
If you have decided to serve the Lord,
Umeamua kubatizwa na ubatizo wa mauti wewe,
you have decided to be baptized through the baptism of death, the baptism of persecution,
ubatizo wa mateso, ubatizo wa miaka, ubatizo wa kutemewa mate, ubatizo wa kukataliwa, ubatizo wa kulala njaa, ubatizo wa kukosa makao, ubatizo wa kutupwa nje na familia, ubatizo wa kukaa single, ubatizo wa kukaa wewe bila mume au bila mke.
the baptism of ridicule, the baptism of people looking down on the baptism of being forsaken, the baptism of sleeping hungry, the baptism of not having a house, the baptism of being forsaken by the family, the baptism of staying alone, the baptism of being celibate.
Unaweza kubali ubatizo huo?
Will you be able to agree to that baptism?
Hayo mateso utayavumilia?
Will you be able to endure the troubles?
Haleluya!
Praise God.
Yes,
Ndio.
haleluya church.
Hallelujah.
Hapo ndio shida.
That is where the problem comes.
Ndio nilisema Ubatizo mwingine watu watapita vizuri tu
That is why we say the three baptism will just flow, will flow just vizuri.
kwa njia nyepesi, lakini hii
But the fourth baptism,
mpaka siku ile utaona umeingia mbinguni,
until the day you see yourself in heaven, that is when you are finished with the last baptism.
ndio umemalizana na hii, ndio utakuwa umemalizana na hii.
That is when you have finished the fourth baptism,
Ubatizo wa dhiki,
the baptism of persecution.
na hiyo lazima kila Mkristo apitie pale.
And that is a must to every Christian to pass through.
Kama Yesu ako ndani yako kweli,
If Jesus is truly in you,
ni lazima upitie kwa hiyo ubatizo.
you must pass through this baptism.
Utalala njaa, utapigwa, utakosa kazi, utakosa pesa, utainukiwa, utafukuzwa, utatukanwa, utagonjeka.
You will sleep hungry, will be beaten, will not have work, will not have money. People will come against you. People will chase you away. People will backbite you. People will be sick.
Hallelujah.
Praise God.
Yes.
Ndio.
Sasa hapa nakwambia ukweli mtupu.
Now I'm telling you the truth.
Kugonjeka utagonjeka.
To be sick, you will be sick.
Si ati umegonjeka umeanza kuuliza Yesu,
Not that you just become sick, you start asking Jesus,
kwani nilifanya nini ndio nigonjeke?
what did I do for me to be sick?
Hallelujah.
Praise God.
Ukikosa kazi, kwani nimefanya nini ndio nikose kazi?
When you are jobless, what have I done for me to not get a job?
Ubatizo wa mateso.
It is the baptism of persecution.
Lazima ubatizwe kwa hiyo.
You must be baptized through that.
Kama vile mitume alivyokubali.
Just like how the disciples agreed, they told Jesus, we accept.
Walimwambia Yesu tumekubali. Sasa walipokubali, angalia mateso yao.
Now when they agreed, look at their persecution.
Angalia Yohana vile alivyofanya.
Look at John, what they did to him.
Yohana wa Ufunuo aliandika Revelation.
The John that wrote about Revelation, he was taken hold.
Alishikwa. Haleluya.
Amen.
Aliposhikwa,
When he was captured,
dramu ya mafuta ikasamishwa.
there was a big vessel was put oil and it was put on fire.
Dramu ya mafuta
A drum full of oil,
ikawekwa moto mkali.
and they lit the fire.
Haleluya.
Praise God.
Alafu tena ule mtu wa Mungu
And then that man of God, he was tied
akafungwa mbele ya watu.
in front of people.
Wakasema hawa
And they said, these people,
ni wale walikuja kuhubiri mtoto wa Yusufu hapa.
they came to preach about Jesus.
Sasa huyu mtu anastahili kuuawa.
Now this person, he must be killed.
Hebu jiulize, hawa walibatizwa na Roho,
Ask yourself, they were filled by the Holy Spirit, they were baptized by the water,
alibatizwa na maji, lakini kwa sababu alikubali ubatizo huu wa mateso,
but because he also accepted the baptism of persecution, now he was going to be baptized by the hot oil.
sasa anaenda kubatizwa na mafuta moto. Na kabla aingizwe kwa mafuta,
And before he was put into that oil, he was chained, the hands and the legs, and he was put in front of people,
alifungwa na minyororo mikono na miguu, akawekwa mbele ya umati. Wakakuja na kisu chenye sharp,
and they came with sharp knives.
wakaingiza hapa.
They took out his eyes.
Mtu mwenye ako hai,
Someone who is alive, they took the knife
kisu ikazungushwa hivi hivi, jicho likang'olewa.
and they cut out the eyes.
Oh. Halafu akakuja kwa jicho lingine,
And then they went to the other eye.
kikatumbukizwa kisu, kikazungushwa hivi, jicho likang'olewa, akawa kipofu.
They took the knife again, cut out the eyes. The eyes were plucked out. He became blind.
Wakangoja afe,
They waited for him to die.
hakufi, hamkani Yesu, hamwachi Yesu, bado anasema Yesu ni Bwana na ni Mwokozi.
He did not die. He did not deny Jesus. He did not give Jesus. But he was still saying, Jesus is my Savior.
Wakazamisha mafuta,
They boiled the water, the oil.
wakamnyanyua juu na minyororo,
They took him in.
akawekwa kwa tangi la mafuta,
They took him and put him in the drum with the hot oil.
akazamishwa kwa tangi la mafuta.
He was immersed in the hot oil,
Ubatizo wa mateso.
the baptism of persecution.
Wakamtoa nje wakidhani amekufa,
And they removed him thinking that he had died.
wakapata bado moyo unapiga,
They found out the heart is still alive.
hawezi sema, hawezi ongea juu ya ile uchungu ndani ya mwili, hawezi zungumza na yote, lakini moyo unapiga, moyo unapiga.
He cannot speak. He cannot talk because of the pain inside the body. He cannot talk to anyone. But the heart was still beating. The heart was still working.
Baadaye wakasema huyu atakufa tu, pandisha kwenye boti.
And then they said, he just died.
Put him on the boat, go into the sea,
ingieni kwa bahari, pelekeni kule kwenye gereza la Waroma
go and put him in the Roman prison that was called Patmos, and he was left there alone, and people came back.
yenye ilikuwa inaitwa Patmo. Akaachwa peke yake na watu wakarudi. Alafu niambie, naye Masia anatoka mbinguni, anakuja anamwambia,
And then tell me, now Jesus comes from heaven. He comes and tells him,
andikia kanisa la Waefeso,
write to the church of Ephesians, write to the Corinthians,
andikia kanisa la Wakorintho, andikia kanisa la Warumi.
write to the church of the Romans.
Hey. Hallelujah.
Praise God.
Church.
Kanisa.
Wewe bado hujabatizwa kwa shida.
You are not still baptized through the baptism.
Bado
You are not still baptized.
unalala njaa, unasema siendi kanisa juu nimelala njaa.
You sleep hungry, you are saying you will not come to church because you are hungry.
Unafutwa kazi, unasema sitaabudu Mungu juu sina kazi.
You become jobless, you say you are not coming to church because
Na muna mwanaume alibatizwa kwa mafuta
and that man was baptized in hot oil, then he was thrown away.
tena akatupwa. Hallelujah.
Amen.
The same same Mathayo, Matthew.
And now
Matthew alishikwa
Matthew was taken home.
akapelekwa mbele ya watu, akalazwa chini, watu wakachukua visu wakaanza kumtoa ngozi akiwa hai.
He was taken in front of the people. He was tied down. People took the knife. They started skinning him alive.
Ngozi
The skin,
akiwa hai.
when he was alive.
Mwanaume anatolewa ngozi hivi kama venye tunatoa ngozi ya mbuzi, anatolewa hivi
He was skinned. He was skinned alive when he was still alive.
akiwa hai, anapiga nduru na hakumkana Yesu,
He was crying. But still he did not deny Jesus.
hakumwacha Yesu.
He did not leave Jesus.
Alafu baadaye wakamwanika kwa jua hivi, ametolewa ngozi, hana nguo, akaanikwa kwa jua mpaka akafa.
And then later, they hung him in the hot sun with no skin, with no clothes. He was hung on the sun until he died.
And still now. Hallelujah.
Amen.
Unaumwa na kichwa peke yake, kichwa,
You just have a small headache.
unasema huyu Yesu ana maana, ameniacha.
You start saying Jesus is not worthy.
Wewe ndoa yako inaisha, unasema sitaki huyu Yesu.
Your marriage is not alright. You say you don't want Jesus.
Ah. Angali mwanaume mwenye amefanya leo injili tuisome, aliingia kwa mafuta, alafu tena mwingine ametolewa ngozi.
But you see here, there is one man who was baptized through the hot oil and the other one was skinned alive.
Petro alishikwa, akapigwa, akapigwa, akaumizwa, akafungiwa gerezani, akalala njaa, akasema Yesu ni Bwana na ni Mwokozi.
Petro was taken home. He was beaten. He was beaten up. He was bruised. He was put in prison. He slept hungry. But he still said Jesus is the Savior.
Alafu baadaye akaambiwa sasa, wewe ni mauti inastahili.
And later he was told, now you must die.
Petro akasema no, no, simkani Yesu.
Petro said, hapana, I will not deny Jesus.
Akaambiwa sasa tutakuwa tutakuwa kama Bwana wako venye aliuawa kwa msalaba.
Now they told him, we will kill you. Now we will kill you just like Jesus was being killed.
Akasema nawaomba kwa heshima, msiniue vile bwanangu aliuawa.
But he told them, please, do not persecute me like Jesus.
Mimi niinamisheni kichwa chini,
Put my head upside down, and then you crucify me like that.
alafu nisulubisha namna hii. Akapigwa misumari miguu juu,
They nailed the cross.
akalalishwa kichwa imeangalia chini,
He was crucified with the head facing down.
akapigwa misumari kama Yesu Kristo,
They put the cross, the nails on him,
wakamwacha akavuja damu mpaka akafa.
and he bled to death.
The same same ule ubatizo wa Yesu alipitia ndio mitume walipitia.
The same, same baptism that Jesus passed is the same, same baptism that the disciples passed.
Haleluya!
Praise God.
Ile mateso yenye Yesu alipitia mitume wakapitia.
The persecutions that Jesus passed is the same persecutions that also the disciples passed. Timothy
Timotheo alikuwa anahubiri injili ya Yesu, akihubiri ubatizo wa toba.
he was preaching the word of God. He was preaching about baptism and repentance.
Watu wakachukua mawe wakaanza kumpiga mawe, akatoroka, akakimbia, akafuatwa nyuma na marungu kama mwizi na mawe kama mwizi.
People took stones. They started throwing them. He ran away. He ran away. People were chasing him. People were chasing him like a thief with stones.
Alafu Timotheo alipofika mahali akaona nimechoka,
And when Timothy reached a certain place and he saw that he died,
akaona mkuyu, akaambia mkuyu, pasuka unifiche.
he told the tree, Split in two and hide me.
Kwa mamlaka mkuyu ukapasuka,
With the authority, the tree split into two.
akaingia ndani ya mkuyu, akaambia mkuyu nifiche.
He entered into the tree and he told the tree to hide him.
Mkuyu ukamfunika.
The tree hid him.
Kwa bahati mbaya
By mistake, his piece of cloth remained.
vazi likabaki nje namna hii. Wakakuja, huyo mtu amepotelea hapa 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 hapa, ndiye amepotelea.
When they came, they said, "This person disappeared here. This is where he has disappeared."
Mmoja akaona nguo, akauliza nguo inaweza kuwaje imeingia hapa ndani?
Someone saw the cloth. They asked, "How can this cloth enter here?
Leteni msumeno.
Bring a saw."
Alafu msumeno wa kitambo,
And the old-fashioned
watu watano wanashika pande ile, watano huku,
five people could hold the other side and the other this side.
alafu wanaanza kukata.
And now they start cutting the tree.
Mtu ya Mungu yuko pale,
The man of God was standing there.
ameambia mkuyu nifiche, mkuyu umemficha,
He told the tree to hide him and it has hid him.
lakini ni siku ya mateso.
But it is the day of the persecution.
Aliuawa kwa mkuyu,
He was killed in that tree.
alikatanishwa na mkuyu, akakatwa na mkuyu,
He cut as they were cutting down the tree. He was also cut
alafu tena akafa.
until finally he died.
Hakuna mtumishi wa Mungu wote wenye waliulizwa swali na Kristo,
There is no disciple of God that was asked this question.
wenye waliulizwa mtakunywa hichi kikombe,
The ones that were asked, "Will you drink from this cup?
ubatizo huu mtabatizwa kwao?
Will you be able to endure this baptism?"
Wakakiri wakasema, Bwana tumekubali.
And they agreed that they say they are ready.
Bwana akawaambia, kikombe hiki mtakinywia na ubatizo mtabatizwa.
And the Jesus said, "The cup will drink from it. Also the baptism will be baptized."
Ndio maana yake unaona hawakukuna mwenye alikufa kwa starehe,
That is why you are seeing no one died a peaceful death.
isipokuwa neno linasema
But the word says,
Yohana mwenye alitupwa kwenye kisima cha Patmo
John, who was thrown in Patmos prison, he healed.
alipona, watu wakaenda wakamchukua,
People went and took him.
ndio wakapata hii maandishi yote akiwa ameandika ile revelation yote.
And that is why they found this revelation they are written.
Ndio wakachukua wenye walikuwa wamempokea Kristo,
They took those that had received Jesus,
ndio wakamchukua Yohana wakaenda wakamhifadhi mahali,
and they took John and placed him somewhere.
akafa kwa ajili ya uzee wake.
He just died because of old age.
Lakini kuanzia Mathayo, Marko, Luka, John, kuja wote mpaka akina Petro, akina James, akina Bartimayo, au wote, hakuna mwenye alikufa kifo cha amani.
But from Matthew, Mark, Luke, John, up to Petro, James, the Bartimaeus, all of them, no one died a peaceful death.
Je, swali ni hawakuhubiri Yesu?
Now the question is this: didn't they
Hawakuwa na Yesu?
have Jesus?
Lakini mbona wakufe kifo cha uchungu?
But why did they have a painful death?
Ni kwa sababu ya ubatizo.
It is because of the baptism.
So church today, lazima uelewe ubatizo wa mateso ni lazima.
So kanisa leo, we must understand the baptism of persecution is a must.
Kama umeokoka ni lazima,
If you are born again, it is a must.
hiyo ni lazima.
That is a must.
Lazima utapitia dhiki, na kila mtu ako na yake,
You must pass persecution, and everyone has his own part.
kila mtu kuna mahali atapitia,
If anyone will pass somewhere, but
lakini elewa ni ubatizo. Mathayo 20 mstari wa 21. Mathayo 20:21 anasema, akawaambia nataka nini? Akawaambia wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Haleluya.
amen.
Huyu mtu anaomba, naomba watoto wangu.
So that they could sit beside Jesus.
Sasa Yesu ameleta jambo vizuri sana.
Now Jesus brought the issue very well.
Wewe leo hii tumaini lako wewe, unataka ukitoka kwa dunia
Now today, where is your hope?
When you come out of this world, to sit on the right hand or the left hand side.
ukakae mkono wa kushoto ama ukakae mkono wa kulia. Lakini neno linasema ikiwa utakunywa kikombe hiki
But the word says, if you drink from this cup and also the persecution,
na mateso haya, atakaye kupa mkono wa kushoto ama wa kulia
the one who has the right to give you the left or right hand side, it is only God.
ni Mungu Baba. Yeye ndiye atakupa.
He is the one who will give you.
Praise the living God.
Praise God.
Yanasema kwenye kitabu cha Warumi,
Now it says in Romans,
Warumi nikimalizia pale, nataka tumuombe Mungu sasa
Romans as I finish, I want to ask God now to come and fill us with His Spirit, those that are ready,
akuja atujaze na Roho wake, wale waliekiwa tayari, wale anajua ni akina nani,
those that He knows, to fill them with the power
awajaze na nguvu wanapongoja ubatizo wa mateso.
as they wait the baptism of persecution.
Warumi 6 mstari wa 3 na wa 4 anasema, amufahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake.
Romans 6, 3 and 4.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo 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 nasi tuenende katika upya wa uzima. Haleluya.
Amen.
Nadhani umepata ujumbe vizuri sana.
I think you have got the message clearly.
Tutabatizwa katika mauti yake
We will be baptized through his death
na katika kufufuka kwake,
and through his rising up,
ili katika kufufuka kwake alifufuliwa na Mungu Baba,
so that when he was raised by God and God exalted him,
akatukuzwa na Mungu, hivyo hivyo na sisi
that is how also we
tutabatizwa kwa mauti ya Kristo.
will be baptized through the death of Jesus.
Tutabatizwa kwa mauti ya Kristo
We will be baptized through the death of Jesus.
ili na sisi tukapate uzima wa mwisho.
You who will you will endure up to the last.
Ukiuvumilia mpaka mwisho,
When you endure up to the last time,
utarithi uzima wa milele.
you will inherit eternal life.
Hapo ndio ninafurahia sasa, baada ya kupita mateso, kupita kukataliwa na kudhihakiwa, tutarithi uzima wa milele.
That is where I'm happy. And after all the persecution, after all being forsaken, we will have eternal life.
Haleluya! Taabu zote kunaye uzima wa milele.
After all the hardship, there is eternal life.
Yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo 6
That is why he says in Revelation 6,
pale, anasema pale mstari wa 9, anasema ya kwamba vumilieni kitambo kidogo, nami pia nikaweze ndugu zenu wakapitia kama vile mlivyopitia.
6, 9, 6,
Anaambia mitume, vumilieni chini ya hiyo madhabahu ya Bwana
he's telling the disciples they should endure under the gold tabernacle
mpaka ndugu zenu kule duniani
until their brothers in this earth,
wafanye jinsi mlivyofanyiwa.
they can be made just the way they were made.
Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuangalia,
Just look at this.
wakauawa,
They were killed.
kapigwa mawe,
They were beaten.
wakachomwa kwa mafuta,
They were put through hot oil.
wakatolewa ngozi,
They were skinned alive.
wakakaa gerezani.
They were in prison.
Akina Stefano,
Look at Stefano.
hebu niambie, upigwa mawe hadharani mpaka ufe,
Just imagine being stoned until you die.
mpaka ufe.
Until you die.
Hebu uchungu ya mafuta,
Can you imagine the pain of being burnt by hot oil?
kama mshale wa kibriti peke yake ni mchungu namna hii,
If just a matchstick is very painful,
si ni mwili mzima kwa mafuta.
how much more your body being put in hot oil?
Church,
Kanisa.
kama ni ubatizo unavyovumilie,
If it is a baptism that you must endure,
ni wakati unateseka kwa ajili ya Kristo,
it is when you are passing through hardship because of Jesus.
ni wakati unalala njaa kwa ajili ya Kristo,
It is when you are sleeping hungry because of Jesus.
ni wakati unatukanwa kwa ajili ya Kristo,
It is when people are saying bad words about you because of Jesus.
ni wakati unasengenywa kwa sababu ya Kristo,
It is when people are backbiting you Because of Jesus.
Unakosa mavazi kwa ajili ya Kristo.
It is when you have no clothes because of Jesus.
Kazi inaisha kwa sababu ya Yesu.
It is when you are jobless because of Jesus.
Vumilia hiyo.
Endure that.
Mwisho wake tu ni uzima wa milele.
At the end is eternal life.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Nataka tumuulize Bwana atujaze kwa Roho.